Imani ya Watanzania wengi sana wanaamini kwamba hawa matop 3 artist ambao ni mastaa ambao kwa kipindi cha muda mrefu sana walikuwa katika sakata la kuingia katika ulaji wa madawa ya kulevya, lakini pia ni matumizi ambayo walikuwa wakiyatumia, lakini mojawapo ilikuwa ni katika swala zima la kutumia unga, na bila shaka inajulikana na inafahamika kwamba Ray C ambaye kwa sasa hivi hayuko Tanzania na anaishi zake Marekani na amekuwa akichukua takriban zaidi ya miaka 2 akiwa huko, na bila shaka alikuwa pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa katika uchangamoto mkubwa sana. Yani nikizungumzia kwamba changamoto aliyokuwa nayo yeye, maanake alikuwa ni mteja wa madawa, yani alikuwa ni mteja wa sana sana, yani asilimia kubwa kwamba ilikuwa ni hatua ambayo anafikia ni kuelekea kwenye uchronic wa utumiaji wa unga, lakini hatimaye mambo yameendelea kukaa vizuri, na kwa sasa hivi kwa taarifa jinsi tunavyozipokea ni kwamba hali yake iko shwari na iko sawa sawia. Na tukirejea pia kwa kijana Mastermind Young Dar es Salaam Young Dee, yani kama kawaida paka rapper ambaye yuko Tanzania na yeye kama kawaida, japokuwa uchunguzi unazidi kuendelea kufanyika haswa kwa serikali ya Tanzania bado iko makini sana kwa wale ambao tayari walikuwa katika shutuma hizi za utumiaji wa unga, pia akiwemo Chidi Benz ni miongoni pia mwa wale mastaa watatu ambao walikuwa na kunukuliwa vibaya katika changamoto ya utumiaji wa unga, ambapo ni Ray C, Young Dar es Salaam, Young Dee pamoja pia na Chidi Benz, lakini bado uangalizi uko juu yao kwa sababu bado hatuna uhakika kwamba je, wameacha ama hawajaacha, na kama unavyojua kuacha sio rahisi kutumia unga, yani huenda akawa wameacha lakini bado matumizi yakawa ni madogo madogo. Lakini cha msingi tukutane kwenye comment.